Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Cha ligi kuu baada ya FA weekend.
Baada ya FA. Mbona unaikataa FA mzee?
Haya, baada ya FA.
Naam.
Tuwashukuru washirika wetu Maulidi ambao tumekuwa nao.
Mabati ya Cover Max ukiweka na yani tunapokuja Jumatatu hapa katika Sports Arena tunazungumza Yanga Afrika mpya kabisa, meenda kwenye mabadiliko.
Naam. Nyingine.
Naona kwanza wametua hapa Tabora.
Wametua Tabora?
Wamepokewa kwa nani? Kwa shangwe.
Ah, bwana wewe. Hiyo Tabora muda mrefu.
Tabora hawajaona Yanga na Simba muda mrefu. Kuna kidogo mmoja wa Yanga kanitumia.
Huyo kigogo wa Yanga. Wewe.
Bwana.
Wewe.
Na gari tu.
Wananchi hao.
Kanitumia.
Wananchi hao wametua Tabora.
Wametua Tabora. Viwanja tu vinakuwa vibovu, lakini kupeleka mpira huko kwa watu ambao haswa wale ambao hawana ligi.
Hao ndio Yanga. Bana, Jumapili wanakwenda kwenye mabadiliko. Mabadiliko, na bahati nzuri tumezungumza na Abdul Sauko.
Wanaenda kwa mabadiliko.
Sauko nakumbuka wakati ule yeye na Tarimba walijaribu
Matarimba ya.
Walikuwepo.
kwenda kuipeleka timu.
Katibu mkuu
Kati yeye alikuwa katibu mipango.
Katibu mpango ya.
alikuwa Jamal Malinzi wakati ule.
Hapana bwana.
Wakati ule katibu George Mpondela, Castro nakumbuka alianza Castro.
George hiyo mwaka 94.
Ndio. Walianza na mipango hii kuibadili
Mchakato.
Mpango Tarimba ndo sana alikuwa anasusi Yanga kampuni.
Yanga, Tarimba Yanga iende kwenye kampuni. Unajua Yanga walianza siku nyingi huu mchakato.
Yeah.
Sasa Yanga
Kukawa kuna Yanga kampuni na Yanga asili.
Asili.
Yanga asili. Yanga asili wakawa wana nguvu sana. Mambo akashindwa kwenda.
Sasa msikilize nani Sauko.
Mimi naunga mkono. Unajua kila kitu kinakwenda kwa wakati. Sasa hivi huwezi kwenda kwenye ule mtindo wa zamani kwa kukaa na kusema unapiga kifua sisi ndio wenye klabu alafu kuchangia haiwezekani. Klabu inatakiwa iendeshwe sasa hivi kwa utaratibu wa kisasa. Mimi naunga mkono 100%.
Na ndoto yenu wakati ule ilikuwa ni Yanga kampuni. Sasa wanakwenda katika mabadiliko haya. Unaonaje?
Mimi naona wanakwenda kwenye mstari sahihi tu, yaani kwa kampuni na kampuni iwe na ukurugenzi, iwe na watu wa kufanyia maamuzi. Kuliko sasa hivi kila mtu anafanya maamuzi, hata mtu ambaye humjui anatoka wapi anakuja kufanya maamuzi. Hiyo kampuni na klabu ikamiliki 51, kila kitu kitaeleweka, mbali tu watu waelewe kampuni inaendeshwaje. Sio akaanza kufika kusema mimi ndio mwenye kampuni nataka 1 2 3. Hapana, kampuni na taratibu zake za kuendesha.
Umeelewa bwana?
Abdul Sauko akiabariki mabadiliko ambayo yanaenda kufanyika ndani ya wananchi Yanga Afrika.
Ndio Abdul Sauko huyo. Ndio mabadiliko Young Africans ndio Jumapili hiyo bwana.
Jumapili hiyo anaenda kuyafanya.
Pale DYCC pale karibu na Duse pale Chang'ombe.
Ni Chang'ombe.
Chang'ombe bwana, Jumapili mkutano unafanyikia pale.
Mkutano unafanyikia pale.
Nimeona makundi mbalimbali, umeona?
Maulid, nadhani utakuwa ni mkutano wa amani. Maana kuna ile mikutano ya kutaka kufukuza watu wanafanyika lazima karibu na nani.
Sasa huu si mkutano bwana
Polisi Oysterbay pale nini Msasani.
Zamani ile
ile ndio inafanyikia kule.
Ile kufukuza watu ile haiwezi ukaifanya mbali na bwalo la
Ile
la polisi.
polisi.
Ile ya kutimwana lazima muhakikishe kwamba ulinzi uko wa kutosha. Ndio maana lazima ifanyike jirani jirani na hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga wanaenda kwenye mabadiliko hayo bana.
Ndio.
Sauko amekubaliana na hicho ambacho kinaenda kufanyika, pengine kutimiza ndoto ya
Amebariki na yeye.
Naona kama na Manji atakuwepo. Risiti imetembea mitandaoni.
Nisikia. Nimesikia hiyo.
za chini kabisa ni kwamba naambiwa amelipia kadi zake ambazo ni kadi yake ya
Ndio ataibukia pale.
No.
wanachama shalipia bana. Kwa hiyo
Bwanyenye Manji. Yeah. Yeah, tusubiri tuone kwamba nini ambacho kitakuja kuamuliwa baada ya wanachama wa Yanga kukutana, kwa sababu ni mchakato ambao wamepewa nafasi nao kwa upande wao kuweza kutoa maoni.
Ndio.
Na siku hiyo ndio itakuwa ni siku ya mwisho kuelekea katika huo mchakato wa mabadiliko ambayo wao binafsi wanahitaji. Ninaamini utakuwa ni mkutano wa amani, kwa sababu wanachama wengi wa miaka hivi karibuni wamekuwa wakipenda kuona klabu zao zikifika mbali zaidi katika mifumo ambayo itawezesha kuwa klabu ambazo zinajitegemea vizuri, ili kuhakikisha kwamba wanafikia katika malengo yao, kwa sababu wao wanachokihitaji ni kuona pia timu inakuwa na njia nzuri ya kujiendesha.
Mimi nadhani Yanga wanaweza wakaenda smooth kwa sababu Simba kama wangekuwa wameingia kwenye mabadiliko alafu timu yao inafanya vibaya, Yanga wangesema bwana, wale wapinzani wangekuwa wanapata sana nguvu. Mnataka kutupeleka huko, si mnaona Simba mambo yao yako ovyo. Lakini sasa inaonekana Simba wana perform, wanafanya. Kwa hiyo huku watazama jamani, twende kama wenzetu. Ukipinga Yanga wanaweza wakakupiga wale.
Unavyoona kwa sasa hivi jinsi mambo wanayopitia pitia na wao wanatamani kuwa huko, nadhani wataenda smooth zaidi.
Na zama zimebadilika Edo. Sasa hivi mpira sasa hizi bwana, mpira ni football.
Sasa watu wengine zama zimebadilika, hazijaanza kubadilika leo, lakini si unaona hata Simba wenyewe ingawa zama zilikuwa zimebadilika, lakini walipata upinzani mkali sana kwa baadhi ya watu. Na bado wanaendelea kupata upinzani wa chini chini.
Bado.
Kwa hiyo of course kama ulivyosema zama zimebadilika. Ukipinga unaonekana ni mtu wa ajabu sana. Lakini kuna watu ndo maisha yao inabidi wapinge ili waishi.
Ni ngumu sana kuepuka.
Si unajua Maulid, kuna watu inabidi wapinge ili waishi.
Ili
Ya, umuhimu ni kwamba mchakato ambao utafuata sheria na taratibu za nchi yetu moja kwa moja utakuwa ni mchakato sahihi, kwa sababu mabadiliko yoyote ya vitu ambavyo vinakwenda vinatakiwa vifuate taratibu za nchi yetu, na uzuri ni kwamba serikali ilishatoa mwongozo nini kifanyike kuelekea katika mabadiliko ya klabu hizi za Simba na Yanga au klabu yoyote ambayo inataka kuelekea katika mabadiliko ya kweli.
Sahihi kabisa.
Na hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu ni lazima serikali iweze kuona kwamba je, mabadiliko haya yatakuwa ni chanya katika maendeleo ya moja kwa moja ya mpira wetu au yatakuwa ni mabadiliko ambayo yanakwenda kunufaisha watu wachache.
Sawa. Bana, kwenye line kuna wasikilizaji pia.
Hello? Hello?
Huyu hayupo eh?
Huyo hayupo. Bana, Simba wameondoka, wanaondoka asubuhi hii na wao kuelekea Ruvuma kule mkoani Ruvuma na
Songea.
Ndio.
mechi yao ya nusu fainali.
Mechi ni Ijumaa na Jumamosi.
Ya Ijumaa na Jumamosi.
Cheza na Azam. Azam walisema wataanza mdogo mdogo kwa basi.
Hello? Haya, naingia mitini. Hello?
Halo.
Habari za asubuhi, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Bwana safi bwana, naitwa Adam Selemani mzee wa Goba hapa.
Karibu sana Adamu.
Bwana, mimi nashukuru sana sababu mimi napenda kwanza Yanga ikienda kwenye mabadiliko itakuwa falsafa kubwa ambayo itakuwa chachu kwa wapinzani na itakuwa chachu kwa timu zingine ambazo zitaingia kwenye mabadiliko na wadhamini wengi watapatikana. Kweli ukija kutizama mabadiliko haya yatakayofanyika ndiyo muigano kama nchi za Ulaya zinavyoigana katika mabadiliko. Pili, nampongeza bwana, najua tuna balozi wetu sasa hivi hapo.
Ndio.
Mwigulu kamchagua balozi, naona hata sifa zake hatujampa balozi, mmekaa tu.
Haya bwana.
Tumpe heshima yake balozi wetu, asante sana.
Haya bwana. Balozi.
Kuna
Balozi vipi balozi?
Balozi wa kuhamasisha ulipaji kodi kwa hiari. Siku moja nitaelezea vizuri hapa.
Kwa hiyo
Lakini nchi zote zile za wazungu ambazo zinatupa misaada zinaendeshwa kwa kodi zao zile.
bila
Hivi unajua ukisikia kuna msaada umetoka kwenye serikali ya Marekani kuja Tanzania, ni pesa za Marekani wa kawaida kabisa waliolipa kodi katika nchi zao.
Ndio.
Sio kwamba kuna miujiza.
Uko sahihi. Bana, TFF hakuna pingamizi.
Hakuna pingamizi bwana. Kwa hiyo ngoma inaendelea kama kawaida kutafuta tarehe ya uchaguzi.
Na kama hakuna pingamizi manake uchaguzi umekuwa shwari kuliko ulivyoanza. Maana tulijua itakuwa kuna tifutifu.
Kulikuwa kuna vurugu nyingi sana hapo katikati.
Nyie mlijua kuna tifutifu.
Lakini kama mna pingamizi manake au sasa hivi anaweza kutokea mtu ghafla kaenda mahakamani.
Uchaguzi umetulia. Ah, wewe hao wote hao unaona kila huyu hapa, huyu hapa. Huyu Kazimu hao.
Nani?
Huyu.
Mzee wa Kudere.
Oho!
Mzee wa Kudere.
Mzee wa kulele kala mkate.
Yes, alikuwa anajiandaa.